Naam. Chama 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 huyo. Naam, ni Kunguge TV. Mimi naitwa Anthony Manuel Mpandula, mwanakandanda wako tena nikiwa hapa maeneo ya soko kubwa la mkoani Morogoro. Nikiwa leo na mgeni wangu hapa ambaye ataenda kuizungumzia kindakindaki sakata hili na fukute la Chama pamoja na mwenzake Kapama huko katika timu ya Simba. Heshima yako.
Marhaba, jambo.
Sijambo, kwema?
Namshukuru Mungu.
Jitambulishe mwenyewe.
Mimi naitwa Andrea NJELANGO, mwanachama wa Simba na kiongozi wa Simba tawi la Morogoro mji mkuu.
Mtawi kabisa la Morogoro, ndio kiongozi mkubwa kabisa hapa.
Ndio.
Sasa ishu ya Chama pamoja na Kapama kuhusiana na swala lao la nidhamu limekaaje kwa maono yako wewe kama mdau mkubwa kabisa wa soka hapa Tanzania?
Labda niseme kwamba tu Chama na Kapama ni wachezaji, lakini Simba inabakia kama Simba. Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema, lazima tuheshimu mamlaka na utawala uliopo. Kwa hiyo kama Chama kasimamishwa, Kapama kasimamishwa, maana yake kuna sababu za msingi za kufanya hao wasimame.
Ndio. Kwa mfano ukiambiwa wewe sasa hivi utoe wachezaji watatu pale Simba na Chama naye atakuwepo miongoni mwao,
Mimi nitoe kumpeleka wapi kwa mfano?
yaani wewe kama mdau mkubwa wa soka ukaambiwa kuna wachezaji ambao labda kwa wakati huu sio wa muhimu sana pale Simba kama mashabiki wengine ambao wanavyosema, Chama naye anaweza akawa miongoni mwao wa wachezaji.
Mimi siwezi kusema kwamba mchezaji fulani wa muhimu na fulani sio wa muhimu. Wote walioko pale ni wa muhimu, lakini cha msingi ni kuzingatia kwamba kinachotubeba sisi wote pamoja na wachezaji pamoja na viongozi ni Simba.
Unaliona pengo la Chama?
Linaweza kuwepo na linaweza lisiwepo, kwa sababu nikisema kwamba pengo la Chama lipo, sawa, linaweza kuwepo. Je, kwa mfano ameumia, unaweza kufanyaje? Ndio maana tumesajili wachezaji wawili wawili au watatu watatu namba moja. Kwa hiyo linaweza likawepo, lakini ikibidi basi inakuwa hivyo kama ilivyotokea. Lakini huwezi kubakia unanungunika kwamba fulani hayupo, fulani hayupo. Hapana. Chama na Kapama ni wafanyakazi wa Simba. Kwa hiyo lazima utaratibu uliowekwa na klabu ya Simba ufuatwe.
Naam, wewe kama mdau mkubwa wa soka hapa Morogoro umeridhia kabisa kwa maamuzi ambayo yamechukuliwa na kamati ya Simba ya nidhamu?
Kwanza ninachotaka kusema na kuwahusia wanachama wenzangu, siku yoyote linapotokea tatizo kwenye klabu ya Simba, ni lazima wanachama tuwe watulivu. Tusiwe na maamuzi ambayo wakati mwingine yanapelekea viongozi wetu wanafika mahali wanachanganyikiwa. Sasa mimi nikisema kwamba haistahili, ni lini nitaona kwamba anastahili? Wakati mimi mpenzi niko Morogoro, lakini hata ningekuwa Dar es Salaam bado wanaoishi na wachezaji ni watu wengine, na hao watu wengine ndio wanaotuletea sisi wachezaji. Kwa maana hiyo, wao ndio wanaweza kuona kwa wakati huyu hili liko sawa, kwa wakati huyu hiki hakiko sawa. Kwa hiyo mimi nasema tu kwamba wanachama na wapenzi, siku zote lazima tuione Simba ni bora zaidi kuliko mtu mwingine yote.
Naam, lakini pia tukimwangalia mchezo wa Chama tangia amekuja Robertinho, tukimkumbuka enzi za Robertinho, si ndio? Chama alionekana kudelay sana kwenye mfumo mpaka mashabiki wa Simba wakasema kwamba kama hawezi kuingia kwenye mfumo wa kocha, basi kocha ndo aingie kwenye mfumo wa Chama. Kwa nini isiwe kwa Benchika hilo neno kwamba Benchika ndo aingie kwenye mfumo wa Chama sasa hivi?
Kwanza mimi nataka kusema wanaosema hivyo hawako sahihi. Wanaosema kwamba mwalimu aingie kwenye mfumo wa mchezaji hawako sahihi. Yaani mimi mwanafunzi niko darasani, halafu eti mwalimu ndo aingie kwenye mfumo wangu mimi, wakati mimi 2 na 2 sijui. Inawezekanaje sasa? Mimi lazima niingie kwenye mfumo wa mwalimu kwa sababu mimi nimeenda kwake, naenda kutafuta maarifa. Maarifa anayo mwalimu, ujuzi anao mwalimu. Sasa leo hii tuseme kwamba mwalimu aingie kwenye mfumo wa mchezaji, sasa tunatafuta mwalimu wa nini? Kama wachezaji wana mfumo, kuna sababu gani ya kutafuta mwalimu? Tunatafuta mwalimu kwa sababu hawa wachezaji wanatakiwa wafundishwe, hawa wachezaji wanatakiwa waelekezwe, hawa wachezaji wanatakiwa yani waonyeshwe ni namna gani mfumo unataka kwenda.
Lakini mchezaji, mwalimu hawezi kuingia kwenye mfumo wa mchezaji hata siku moja. Kwa hiyo mimi nataka kusema hao wanachama wanaopenda kusema hivyo na wanaopenda kukosoa mifumo ya walimu, bado nasema hawaipendi Simba, hawaitendei Simba haki. Kwa sababu kumtafuta kwanza, angalia gharama ambazo anachukua mwalimu ni kubwa kuliko mchezaji. Yaani gharama za mwalimu, malipo ya mwalimu, sijui namna gani ni kubwa kuliko mchezaji. Sasa huyu ambaye analipwa hela nyingi, huyu mwenye ujuzi, ana CV zake, ametafutwa kwa gharama kubwa, leo tumwambie yeye ndo aingie kwenye mfumo wa wachezaji, hiyo timu itakwenda? Na sisi Simba mtazamo wetu tunataka tulingane na Al Ahly, tunataka tulingane na Mazembe. Utalinganaje na Mazembe wakati unataka mwalimu aingie kwenye mfumo wa wachezaji? Lazima tukubali mabadiliko, tuondokane na mifumo ile ya zamani kwa sababu ya kumpenda mtu tu anafanya hivi. Lakini niseme, kwani huwa hatuoni wa mara ngapi Chama anakosea? Huwa hilo hatulioni? Unaona tu mwalimu akimtoa ndio unasema akamuonea Chama.
Labda auoni, labda kwa mifumo, lakini pia mfumo wa uongozi wa Simba, labda kwa namna moja au nyingine, kama inavyosema kwa mashabiki, nao wanachagiza mmomonyoko wa maadili na nidhamu katika klabu ya Simba.
Mimi hiyo dhana sijui. Mimi hiyo dhana wanayoileta namna hiyo kwamba kiongozi anacheza. Lakini hebu niseme tu niwaulize hao wanachama. Kuna kiongozi gani ambaye anachaguliwa pale halafu akataka timu yake ifanye vibaya? Kuna kiongozi wa namna hiyo? Hakuna. Kwa hiyo kila kiongozi anayekuja pale anatamani afanye vizuri, aweke rekodi yake vizuri. Sasa haya mambo mengine yanayotokea ni ya kibinadamu, kwamba yeyote unaweza ukafanya, lakini mengine ukakosea. Hakuna mwanadamu aliyekamilika na hakuna kiongozi ambaye atakuja ataiongoza Simba miaka yote bila kufungwa, bila kupoteza ubingwa. Hicho kitu hakipo. Kwa hiyo atakuja mwingine atafanya vizuri, lakini kuna mahali ataharibu. Kwa hiyo na hawa kama wameharibu, lakini lazima sisi tuwaunge mkono kwamba hapa mmeharibu, tunafanyaje ili kurekebisha hiyo issue. Sio kwamba kiongozi anakuja pale kwa nia ya kuharibu. Ingekuwa nia ya kuharibu, wasingekuwa na sajili wachezaji wazuri. Angalia hapa katikati ya ligi, wameenda kuchukua mwalimu wa bei kubwa, wa gharama kubwa kwa Afrika. Bado unamwona kiongozi yule naye anachagiza. Hivi kweli inaingia akilini hiyo? Kwa hiyo ni mawazo potofu. Mimi nasema ni mawazo ya watu ambao hawauelewi mpira, hawaujui mpira, hawajui utawala wa mpira unaendaje. Lakini kwa mtu anayejua anaweza kuangalia haya kwa muda mfupi, hawa viongozi wamefanyaje. Kwa hiyo ukiyaona hayo huwezi kusema viongozi wanachagiza, utasema utawapongeza kwamba viongozi wale wanafanya juhudi kubwa kuona kwamba Simba inatoka hapa ilipo inakwenda hatua nyingine.
Kwa maana hiyo unavyosema, kama nimekunukuu vizuri, kwamba kwa muonekano ambao unaongea, labda kwa mwelelezo wako kwamba Simba itabaki kuwa kubwa kuliko mchezaji,
Yaani hiyo sio tu kwa muono wangu, lakini ndiyo katiba inavyosema.
kwamba Simba ni kubwa kuliko mchezaji.
Simba ni kubwa kuliko mchezaji, kuliko mwanachama. Sijui unanielewa? Mimi leo hii mimi naonekana mpenzi wa Simba, kiongozi wa Simba, ni kwa sababu Simba ipo. Lakini kama Simba ingekuwa haipo, hata nyinyi msingenitafuta, mngenitafuta wa nini? Lakini Simba ndiyo inatusababisha sisi wengine wote tuonekane. Simba ndiyo inasababisha wachezaji waonekane. Simba ndiyo inasababisha hata mwalimu akapata CV nzuri. Kwa hiyo Simba ni kubwa kuliko mtu mwingine yoyote, na Simba itabakia kuwa Simba.
Labda kwa swali la mwisho, unatoa maono gani labda na maneno gani kwa mashabiki wanaosema labda Chama ni muhimu sana kuliko kocha wa Simba?
Mimi nasema hakuna kitu kama hicho. Kwa nini nasema hakuna kitu kama hicho? Hivi huko kote tulikotoka, miaka yote tulikotoka, tulikuwa na Chama. Sijasema kwamba Chama sio muhimu, lakini huwezi kufika ukamwona Chama sasa ni bora kuliko Simba. Hata angekuwa mzuri kiasi gani, maadamu haendani na taratibu za Simba, atakaa tu pembeni. Lakini kama anaendana na taratibu za Simba, basi afanye vizuri.
Ikitokea upande wa pili wakamsajili Chama, kuna muonekano wote ambao unaona labda unaweza kusababisha nyie kuyumba?
Mimi kwanza, mchezaji wa Simba kwenda kusajiliwa mahali popote, sioni cha ajabu.
Unajua mchezaji sio mtu anayeweza kubaki mahali pamoja. Anaweza akaamua yeye kwa hiari yake kwamba sasa hapa mi Simba basi. Hata kama mnampenda kwa kiasi gani, anasema mimi Simba basi. Akaenda Yanga, akaenda Azam. Nasema sawa, ndio kazi yake. Sasa namkasirikiaje mtu ndo kazi yake? Hebu fikiria mtu ametoka Zambia kuja kucheza huku. Sasa atafuta maslahi. Labda ameona Yanga kuna maslahi yanamtosha. Unamzuiaje sasa mtu? Unamkasirikiaje mtu? Maana yake nini?
Ni katika soko la Kingalu nilokuwa nazungumza naye, ni mmoja kati aliyekuwa viongozi wakubwa sana hapo nyuma, lakini mpaka sasa hivi ni kiongozi mkubwa sana wa tawi la Morogoro Simba SC. Mimi naitwa Anthony Emmanuel Mpandula, hii ni Kunguge TV, lakini nikwambie tu kwamba nyuma kamera alikuwepo Raji Easy. Usisahau kusubscribe katika mitandao yetu ya kijamii pale Kunguge YouTube, lakini ingia Instagram @kunguge.tv, lakini pale Facebook andika Kunguge TV utatupata huko. Lakini nikwambie tu kitu kimoja, ukiwa mvivu kupumua katika hii dunia ya leo, jiandae kupumuliwa. Kunguge Security, Kunguge T-shirt, Kunguge kila kitu. Mimi naondoka na kuacha kama hivyo leo.